Kiasi cha shilingi bilioni 3 kimetumika na muungano wa vikundi vidogo vya wakulima MVIWATA kwa ajili ya miradi ya alizeti, misitu, miradi ya uzalishaji ya ng'ombe na miradi ya wanawake katika kipindi cha mwaka 2021 2022. Mkurugenzi wa MVIWATA Steven Ruvuga amebainisha akiwa ofisini kwake kwamba wanachama hao kutoka Tanzania bara na visiwani watakutanishwa mjini Morogoro wiki hii kwa ajili ya mkutano mkuu wa 27 wa mwaka utakaojadili masuala mbalimbali ya kibajeti na kushiriki kongamano.
Itapitia, itapokea na pia kuidhinisha taarifa ya ukaguzi wa mahesabu ya mwaka, na kama mnavyofahamu kwamba swala la mahesabu ya fedha ni swala nyeti sana na linatakiwa liwekwe kwa uwazi kadri inavyowezekana. Kwa hiyo ni fursa kwa wanachama kusikia taarifa ya ukaguzi wa nje ya mahesabu ya taasisi, lakini pia itapokea na kuidhinisha mpango kazi kwa mwaka huu. Mada iliyochaguliwa ni mustakabali wa wakulima wadogo katika muktadha wa uwekezaji, lakini pia na soko huria. Tunaona kwamba sasa hivi kuna msisitizo mkubwa sana wa uwekezaji katika kilimo. Sasa swala lipo kwamba nafasi na mustakabali wa wakulima wadogo katika swala zima la uwekezaji ukoje.
Ruvuga amesema masuala ya vijana na wanawake hususani waishio vijijini yatapewa kipaumbele.
Kutaniko la wanawake na vijana. Tunafahamu hata katika sensa hii iliyofanyika iliyokamilika juzi, takwimu zinaonyesha wazi umuhimu wa vijana kwa sababu ya idadi yao. Kuna idadi kubwa ya vijana na vijana wengi, tunapozungumzia vijana, vijana wengi sana wako vijijini. Ukiacha vijana ambao wamemaliza labda masomo rasmi, kwa mfano vyuo vikuu na vyuo mbalimbali, lakini kuna idadi kubwa sana ya vijana ambao wako vijijini. Sasa nafasi yao iko wapi katika uzalishaji? Vikwazo vipi wanavyokabiliana navyo, na fursa iko wapi ya vijana wengi walioko vijijini, na ni wengi kweli, ambao wanahitaji kuwa sehemu ya mipango na mikakati ya serikali.
Mimi ni Praxeda Mtani, Daily News Digital, Morogoro.